Sasa wale ambao tunamkubali Tanasha na tunaenjoy sana kwa kile ambacho anakifanya kupitia mziki wake, lakini pia maisha yake ya kawaida, naamini tulikuwa tumemisi sana kupitia kurasa zake tofauti tofauti, lakini hapa naizungumzia Instagram. Hackers wako macho sana na bado wako makini sana. E bwana, ikiwa papa katikati, siku za hapa katikati, naamini ulikuwa umemiss sana Tanasha Donna na vitu vyake, au vipi? Kama yeye ambavyo pia ametangaza kwamba alikuwa amewamisi sana mafansi zake na alikuwa hajui mnapatanaje ama mnampata yeye vipi. Watu mmejiuliza maswali mengi sana bwana. Kuna watu walikuwa wanajiuliza ameenda wapi bidada, kwa sababu akaunti yake kidogo ilikutana na wale jamaa ambao wanajua kuchezea vizuri kabisa mtandao, wazee wa janja janja au vipi. Sasa hii ndio ilimpelekea Tanasha Donna kuto kuwepo kabisa kwenye mtandao wa Instagram. E bwana, ukitaka kuamini ukubwa wa Tanasha na watu ambao wanamuelewa, basi ni hizi siku kadhaa ambazo Tanasha Donna alikuwa hayupo kwenye mtandao wa Instagram, alikuwa haonekani, na maanisha hapa ndipo utajua kwamba Tanasha Donna anapendwa kiasi gani bwana. Nimeona baada ya kurudi ametupostia picha yake hii ambayo pia amewashukuru sana washabiki ambao mlikuwa mnamuombea akaunti yake iweze kurudi, japokuwa hajui kama ni kweli mlikuwa mnamuombea, lakini kwa mapenzi makubwa ambayo nimeona kutoka kwa mafansi zake tofauti tofauti, naamini kabisa mlikuwa mnamuombea akaunti yake iweze kurudi. Basi imerudi sasa hivi, tutaendelea kuenjoy na ile mizigo tofauti tofauti kutoka kwa Tanasha Donna pale 254 Kenya. E bana, swala la hawa jamaa wenzetu wazee wa IT wanajiita wazee wa kuchezea mitandao, kuendelea kuhaki akaunti za ma celebrities tofauti tofauti. Sana sana hawa watu maarufu ndio wamekutana sana na hii kasumba, kwa sababu hawa jamaa huwa wanapenda sana kucheza na hizi akaunti za watu wakubwa wakubwa, japokuwa pia kwa mtu mzima kama Diamond Platnumz sijawahi kusikia kama amekutana na hii kasumba ya kupigwa na hawa jamaa. Pia nadhani atakuwa anajiprotect vizuri sana. Una uwezo pia wa kuilinda akaunti yako vizuri kama utakuwa makini, lakini ukizembea basi wanaweza wakachezea, hawa jamaa wanaweza wakakuchezeshea kitu hapa na ukaenjoy kama ambavyo Donna ameenjoy. Na unajua pia unapokuwa msanii, swala la kuwepo kwenye mtandao, hizi social networks ni kitu kikubwa sana, kwa sababu watu wanategemea infos kibao kutoka kwako. Tunategemea tuone video za show, tunategemea tuone ma Photoshop hapa, lakini pia drama za wasanii wetu. Naamini watu wengi huwa wanaenjoy sana wanapozitazama. Sasa unapokuwa haupo ama hatukupati hapa, tunakuwa tunajisikia vibaya sana. Nimeona pia kuna watu wamempongeza Donna kwa kurudisha akaunti yake na kwa mtu ambaye amemfanikishia kumrudishia akaunti yake, lakini pia kwa huyu jamaa ambaye alikuwa amemhaki bidada, amekula ama amechezea dongo la maana. Nimeona watu wamemchezesha madongo sana baada ya kuona kama akaunti ya bidada haionekani. Na unajua pia Donna sasa hivi ni mwanamke ambaye ni single mama na anajitegemea, anajipambania na vitu vyake. Sasa inapokuja swala la kumpiga ama kuchukua akaunti yake ni kitu kibaya sana, mimi naamini. Pia nikiwa kama mwanaume inakuwa haikai poa kwa mtu ambaye alimfanyia hivi Donna, haipendezi kwa Mwenyezi Mungu. Tumwache bwana bidada apambanie. Unajua sasa hivi ana wakati mgumu sana na amepitia mambo mengi. Inapokuja kwenye swala la kuhaki ama kuchukua akaunti yake, mwanamke ambaye amejipambania muda mrefu inakuwa haipendezi kabisa kwa Mwenyezi Mungu. E bana, siku nyingine basi tumwache Donna aendelee kutamba au vipi? Naamini sasa hivi wewe ni moja kati ya watu ambao wanaenjoy vizuri sana kutoka kwa Tanasha Donna kwa yale matukio yake ambayo anatupostia, lakini pia na vitu vingine vinavyomzunguka bibie kutokea pale Kenya au vipi? Haya matukio yamewatokea wasanii wengi sana. Pia nakumbuka kwa hapa Tanzania wasanii ambao wamekuwa hacked wamekuwa wengi kidogo. Nakumbuka kuna time pia Gigy Money alichezeshewa akaunti yake, and msanii mwingine ambaye kwa haraka haraka alichezeshewa akaunti yake namkumbuka hapa, utakutana na wamechezeshewa wasanii wengi sana of course. Ya list yao kidogo imecheza hapa, lakini ni wengi sana. Kumbuka ya Rich Mavoko pia amewahi kuyumbishiwa akaunti yake and then baadaye ikarudishiwa, na kuna jamaa ambaye huwa anawarudishia. Kuna muda ambao alifanya interview, nafikiri huwa anajulikana kama MX Carter hivi. Alijaribu pia kuwazungumzia wasanii kwamba wapunguze uzembe wa kuhakiwa akaunti zao. Moja kati ya sababu ambayo inawapelekea wao kuwa hacked ni kwamba Wanaachaacha ovyo sana simu zao za mkononi. Sometimes wanalewa, wanaacha simu zao, mtu anaweza akaja akachezea ile simu na zeni akamhaki. Sasa sio muda wote kwamba anahakiwa na watu maarufu ama watu ambao ni wataalamu wa IT. Hata mzembe tu anaweza akachezesha, kwa sababu wanaachaacha sana simu zao na akaunti zao zimeshakuwa biashara. Sasa wanapokuwa unaiacha ovyo ovyo, wanakutana na janja janja, watu wanacheza nayo, mwisho wa siku mambo yanakuwa si mambo. Tunayo mambo mengi ya kujifunza hata kwako wewe ambaye akaunti bado haijawa kihivyo, lakini kama una dream ya kuwa na akaunti ambayo ni kubwa na ina fan base, basi unatakiwa kuwa makini sana na vitu ambavyo unavifanya, kwa sababu mwisho wa siku inawezekana mchongo ukawa si mchongo. So tunatakiwa kuwa makini sana kwa kitu chochote ambacho tunakifanya kunako simu zetu za mikononi. Hawa wasanii yanawakuta mara nyingi sana. Bibie Tanasha Donna, sisi tunakupongeza kwa kurudisha akaunti yako. Mwenyezi Mungu akubariki, lakini pia abariki zile hustling zako za kimuziki pamoja na mambo mengine. Endelea kumlea vizuri kijana wetu na CJR au vipi? Naitwa Samba, time nyingine itakuwa fresh.